Ajali mbaya ya basi la shule imeua wanafunzi watano kutoka shule ya Ebenezer Academy katika kaunti ya Busia nchini Kenya, ambapo alifariki Jumamosi jioni baada ya basi la shule waliokuwa wakisafiria kuhusika katika ajali. Ajali hiyo ya saa 1:30 jioni ilitokea eneo la Kaburengu karibu na mji wa Webuye. Ripoti ya polisi iliyowasilishwa katika kituo cha polisi cha Matete, kaunti ya Kakamega ilisema basi hilo la shule linasemekana kugongwa na Mercedes Benz lililokuwa likisafiri kutoka Eldoret kuelekea mji wa Webuye. Dereva wa Mercedes Benz alitoroka kutoka eneo la tukio na polisi wameanzisha msako. Watano hao waliofariki ni wasichana wanne na mvulana mmoja ambapo alifariki dunia papo hapo. Miili yao ilipelekwa kuhifadhiwa katika mochwari ya hospitali ya kaunti ya Webuye. Na nukuu kilichozungumzwa, ilitokea kwamba dereva asiyejulikana ambaye alitoroka kutoka eneo la tukio alikuwa akiendesha Mercedes Benz kutoka mwelekeo wa Eldoret kuelekea Webuye na akiwa Chimoi. Alipoteza udhibiti wa gari lililotajwa kugonga basi la shule, polisi walisema. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba kutokana na athari, wasichana wanne na mvulana walijeruhiwa vibaya na kuaga dunia. Dereva wa basi la shule mwenye umri wa miaka 48 pia alikufa papo hapo. Wanafunzi wengine sita walipata majeraha na walipokea matibabu katika hospitali ya kaunti ya Webuye. Walimu wawili pia walijeruhiwa na wako hospitalini wakipokea matibabu. Miili ya wanafunzi walioaga dunia imetolewa hadi katika chumba cha kuhifadhia maiti ya hospitali ya Webuye ikisubiri kutambuliwa na kufanyiwa uchunguzi. Juhudi zinaendelea kumkamata dereva aliyekimbia, polisi walisema. Kwa updates zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Langu jina ni Sanifa Khalifa.
Mkuu.